Ndio vikundi vya wanakwaya kote makanisani na vikundi vya vijana viwe vikundi vya kupendana, si vikundi vya kutopendana.
That's why the groups of choir members in churches and all the youth groups to be the group to love one another, not groups of hatred.
Haleluya!
Hallelujah.
Mukae kwa umoja huo kwa kupendana.
You stay in that unity, loving one another.
Ampendaye jirani yake hamuwazii dhambi.
One who loves the neighbor doesn't think of sin to him.
Ni ndugu yako huyo, msichana huyo ndugu yako, kijana huyo ndugu yako.
This is your brother. That girl is your sister. That boy is your brother.
Mbona unamuwazia mabaya?
Why are you thinking ill of him?
Mbona unamshawishi utende dhambi naye?
Why are you enticing him? You commit sin with her.
Huko ni kuchukiana, na mahali hapo Mungu hakai.
That is hating each other. And God doesn't stay in such an area.
Mungu anakaa mahali penye pendo, na pendo ndio utimilifu wa sheria.
God abides where there's love. And love is the fulfillment of law.
Yesu na Mungu Baba wanakaa mahali watu wanapendana.
Jesus and God the Father stay where people love one another.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee Warumi 3:8 uteremke kidogo.
Read for us Romans 3:8 downwards.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Endelea.
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inamjulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Bas, bas.
13.
Bas, bas, tosha.
13.
13:8
Romans 13:8. Owe no man anything but to love one another.
mpaka 10.
For he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kweli kabisa.
It's very true.
Anasema msiwe wadeni wa mtu yoyote kwa jambo lolote lile.
He says, don't be dated by anyone in whatever matter.
Deni kubwa muwe nalo ni kupendana.
The greatest debt you should have is loving one another.
Maana penye kupendana hakuna kutendeana mabaya.
Because where there's love, there's no doing evil to each other.
Amen.
Amen.
Penye kupendana hakuna kutendeana mabaya.
Where there's love, there's no doing evil to each other.
Hata kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Even saying, don't commit adultery, don't kill, don't steal, don't covet. And if there's any other law is combined in this, that love your neighbor like your own soul.
Ana pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Because love is the fulfillment of the law.
Halimfanyii jirani mabaya, na ndilo utimilifu wa sheria.
You don't do evil to your neighbor, and that is the fulfillment of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu na mkewe wakipendana, si rahisi uone mke anaenda na mpango ya kando, wala mume anaenda kwa mpango ya kando.
One with the wife, when they love one another, it's not easy to see the wife going to the affairs out, or the husband going to affairs out of marriage, because he's thinking, I got out of my marriage,
Maana anawaza niende mpango ya kando, huyu nitamhuzunisha na nikaokota ugonjwa huko, nitaua nyumba yangu hii.
I'll grieve this partner here, and should I pick any disease elsewhere, I'll kill my house here.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukiona mume anaenda mpango wa kando na mke anaenda mpango wa kando, kitu amekosa ni pendo.
When you see the husband is going out of marriage and the wife is going out of marriage, what they are coming short of is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini apendaye wa nyumbani mwake, mwenye pendo la Mungu anawaza, je, nifanye hili?
But one who loves his partner, one, the love of God thing, I do this matter here.
Wa nyumbani mwangu akilijua hili, si nitakuwa nimemuua?
Should my partner know this? That way I would have killed her.
Haleluya.
Hallelujah.
Atachukia, nitamtia dhambini, hivyo nimemtia jehanamu.
She'll hate. You'll get her to sin. That way you've got her to hell.
Haleluya.
Hallelujah.
Akuone asikuone,
To see or not to see you, one with love doesn't partake in evil.
mwenye pendo hashiriki ubaya. Popote alipo anaona mke wangu ananiona na mume wangu ananiona.
Whatever he is, he's seeing the wife next to him, and my husband is seeing me.
Hata ukae Ulaya miaka 5, lakini unapenda wa nyumbani mwako, huwezi kushiriki mabaya.
Even if you stay overseas for so many years, but you love your partner, you can't partake in evil.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio pendo hilo lilikuwa ndani ya Yusufu.
That's why that love was in Joseph.
Akakaa Misri miaka yote,
He stayed in Egypt for all the years. He never committed anything evil.
hakutenda ubaya, na alikuwa barobaro.
And he was youthful.
Sijui kama alikuwa ameoa wakati anaitwa na mke wa Farao, maana aliwaza mfalme mimi vile anavyonipenda, leo nikae na mkewe?
I don't know whether he had married. At a time he's called by the king's wife, because he thought, the king, how he loves me, today I meet his wife.
Hapana.
That's not the case.
Akasema hapana kwa dhambi, na Mungu akamtia nguvu.
He said no. And God strengthened him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni pendo, ni pendo ilikuwa ndani ya Yusufu.
It is love. It is love that was present in Joseph.
Anapenda mfalme huyo, anapenda mke wa mfalme huyo, anajua nitakapofanya hili na huyu mama, hivyo nimemtia jehanamu.
He loved the king truly. He loved the king's wife. He knows, should I do this with this mother? That I've got her to hell.
Akafa leo na nimetenda uovu na yeye, anaenda jehanamu.
Should she die today and I've committed evil with her, she's going to hell.
Mimi naenda jehanamu, yeye naye anaenda jehanamu.
I'm going to hell. She's also going to hell.
Pendo likafanya Yusufu asishiriki dhambi.
Love made Joseph not to partake in sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo twaomba Baba pamoja nasi, e Bwana Yesu, sote twasema hivyo twaomba Baba pamoja nasi.